Kusah, ni Kusah tena. Yes bwana Kusah. Kuna project ambao alikuwa alisema kwamba anatarajia kuja kufanya chochote, kuja kutoa sadaka yake kwa ndugu yetu Godfrey Mteule. Of course unafahamu kwamba Godfrey alijipatia umaarufu wake kwa kuwa anafanya zile covers za wasanii, kuimba nyimbo za gospel na vitu vingine kama hivyo. And finally Godfrey alikuja mjini, akakutana, akafanya interviews mbalimbali, akafanya unajua zile media tour na nini, interviews za hapa na pale, na baadaye akaja akakutana na Kusah sasa. Na baada ya kukutana na Kusah, wakawa kwenye mazungumzo yao na nini, unajua Godfrey ana ngoma zake ambazo yeye mwenyewe ameziandaa, lakini kukosa pesa ya kufanya chochote, kukosa pesa ya kufanya labda videos na vitu vingine kama hivyo, kuingia studio na nini. Kwa hiyo Kusah yeye alijitoa na akasema kwamba atafanya kitu kwenye maisha ya Godfrey, na akasema kwamba mimi nitaifanya hii 100%, yani akalivaa yeye kama yeye kuanzia upande wa audio pamoja na video, na sasa hivi anaendelea kufanya naye media tour mbalimbali. Sasa mimi nataka kujua kitu kimoja kutoka kwako Kusah. Kwanza ilikuwaje? Yani ni kitu gani ambacho kilikukutanisha wewe na Godfrey, na ni kitu gani ambacho pia kilikugusa mpaka ukaamua kusema like okay, I can do something kwenye maisha ya Godfrey na kumtengenezea videos? And kitu kingine ni sasa hivi unafanya naye media tour, tunaona kwenye media tofauti tofauti, ukienda wewe unaambatana na Godfrey, yani like inatengenezwa labda leo ST Bongo, Kusah pamoja na Godfrey. Umesimama kama nani kwenye kazi za muziki za Godfrey? Umesimama kama manager, umesimama kama mtu ambaye tu unamsupport kumsaidia, ama umesimama kwenye engo gani Kusah kwa Godfrey Mteule?
Yo bwana, mambo vipi? Mambo ni aje? Kwa majina naitwa Kusah. Bwana, mimi na Godfrey kwanza tumefahamiana muda kidogo. Godfrey amekuwa ni shabiki yangu mkubwa sana muda mrefu, na nilipata ujumbe kupitia ndugu yake, lakini kupitia DM ya Instagram kwake, na alikuwa akiomba msaada sana kutoka kwangu, na yeye nilimtambua hivyo. Kwa hiyo baada ya hapo nilitamani kweli kumsaidia sana, lakini kwa kipindi hicho mambo hayakuwa amekaa poa sana, hakuwa amekaa vizuri, kwa hiyo nilishindwa kumsaidia, lakini nikakaa sawa na nikamkumbuka kweli, na sasa hivi yuko Dar es Salaam, tunafanya kazi pamoja, tunaishi pamoja pia, tunasaidiana kwenye kila kitu, na mimi nazidi kumwombea Mwenyezi Mungu afike pale. Sina hata mengi ya kuongea sana, ila namwombea Mwenyezi Mungu afike pale ninapopaona mimi. Na mimi sasa hivi nasimama kwa Godfrey kama mtu wa kumuonyesha njia tu. Kwa kipindi hiki nimempa watu ambao wako sahihi, ameshapata digital platform zake na kila kitu chake kinaenda sawa. Nafanya naye interview kwa sababu tumeimba nyimbo pamoja, kwa hiyo ni msanii ambaye amenishirikisha, kwa hiyo tumefanya nyimbo pamoja. That's why namsukuma kwenye interview, na kwa sababu pia watu wengi hawajamfahamu, kwa hiyo kwake inakuwa ni changamoto kidogo, lakini ikiwa niko kati inakuwa inamsaidia pia. Kwa hiyo media tour hii ni ya kumtambulisha na nyimbo yake pia kama unavyoona inafanya vizuri sana. Kwa hiyo mimi kwa Godfrey ni kama msaidizi, ni kama msaada, lakini kuna mengi yanaendelea kuhusu kazi. So kwa sasa hivi mimi kwake ni kama msaada, tunamsaidia Godfrey kama ndugu yangu ya.
Spotlight.